Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hapa tunapokuwa tupo kwa ajili ya kuangalia majibu ya maswali ambayo wewe ndugu yetu umekuwa ukiyauliza, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kuyajibu. Majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Tuna swali hapa zuri sana. Kuna ndugu yetu mmoja ameuliza, anasema, ameanza kwa kusema shalom, kutoa fungu la kumi si kuwa Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli? Mbona Agano Jipya hatuoni? Mama Twariki kutokea Longog. Kwa hiyo ndilo swali lake aliloliuliza, kwa sababu fungu la kumi kwenye Agano Jipya halionekani, lakini tumekuwa tukisisitizwa kutoa fungu la kumi. Sasa swali ameuliza, hili jambo si kana kwamba Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli, sisi huku alituhusu? Ndilo swali lake, lakini ni swali zuri sana. Okay. Kwanza amesema fungu la kumi kutoa, Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli kwenye Agano la Kale, ndio maana kwenye Agano Jipya hatuoni. Ndio swali lake lilivyo. Sasa swali langu na mimi, kwani kwenye Agano Jipya alikuwa anaongea na kabila gani? Kama kwenye Agano la Kale alikuwa anaongea na wana wa Israeli, swali litakuja, kwenye Agano Jipya alikuwa anaongea na nani? Maana ndio tutaanzia swali hapo. Lakini maadam iko hivyo, basi tutaangalia. Kwanza naomba aweze kuelewa ndugu yetu Mama Twariki kuwa Agano la Kale ni kivuli cha au ni kivuli cha Agano Jipya. Yani Agano la Kale ni negative, wakati Agano Jipya ndio picha halisi yenyewe. Kwa hiyo manake Agano la Kale lina reflect mambo yatakayokuja kutokea kwenye Agano Jipya. Ndio maana unaona kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza inasema hivi: basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kukamilisha wakaribiao. Kumbuka amesema hapa Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Kwa mema yatakayokuwa, kivuli cha mema yatakayokuwa. Naomba hapo twende na hilo moja kichwani, alafu takuja kuliweka vizuri baadaye. Kwa Torati ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo mbeleni. Kwa maneno mengine, Torati ilikuwa haijakamilika au haijatimia mpaka lilipokuja Agano Jipya, ndilo lililokuja kuikamilisha Torati, Agano Jipya. Ndio maana unaona kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 6 mpaka wa 7, Waebrania 8:6 mpaka 7 anasema, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa ya la pili. Kwa unaona Yesu Kristo amekuja kukamilisha ili agano kwa namna ya kipekee sana na namna ya ajabu mno. Ndio maana unaona kwenye kitabu cha Mathayo 5:17 anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati wala manabii, bali nimekuja kuikamilisha. Sikuja kutangua bali kuikamilisha. Sasa kwenye Agano la Kale ilikuwa ni lazima kutoa fungu la kumi, yaani ilikuwa ni sheria. Sasa ukija kwenye Agano Jipya, huku imekuwa ni zaidi ya sheria. Kwenye Agano Jipya imekuwa ni zaidi ya sheria, kwa sababu huku ni jambo la kupanda na kuvuna. It means usipopanda hautaweza kuvuna ukija kwenye Agano Jipya. Maana kule Agano la Kale ilikuwa ni sheria, ni lazima uweze kufanya. Sasa Mungu ametoa kwenye sheria, amekuja kuleta kwenye swala la kupanda na kuvuna. Ndio maana nakuambia no sowing no reaping. Manake ni swala la kupanda na kuvuna. Kwa unaona huku ni neema, lakini imekazwa zaidi kwa sababu ni swala la kupanda na kuvuna. Manake usipopanda hautafanya nini? Hautavuna. Lakini mwanzo kule ilikuwa ni amri. Ndio maana unaona kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30 mpaka 31 inasema, tena dhaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Tanisamehe sauti yangu leo haiko vizuri sana, lakini naamini tunaenda. Na mstari wa 31 anasema, na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake ataongeza sehemu yake ya tano. Kwa umeona, manake ukipanda hakuna kwa sasa utavuna hakuna. Yaani Yesu Kristo swala la matoleo huku kwenye Agano Jipya amekuja kulikazia haswa, huku ndio amekamilisha kisawasawa Torati. Ndio maana unaona hivi. Na naomba tusome maandiko sasa ya Agano Jipya, kwa sababu huku ni kupanda, ni swala la kupanda na kuvuna. Haujatoa manake haujapanda, haujapanda haujavuna. Na ashukuriwe Mungu kwenye hii kanuni ya kupanda na kuvuna, hasa kwenye swala la matoleo. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ni kanuni ambayo hauwezi ukaipindisha. Ni rahisi kupindisha kanuni zingine duniani. Mfano, mtu anaweza akaenda kumshtaki mtu mahakamani, alafu kule mahakamani kesi ile ikapindishwa. Yaani asiye na haki ndo akapewa haki na mwenye haki akabandikiwa makosa. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu huko wa namna hiyo. Lakini ashukuriwe Mungu, ukija huku kwenye swala la kupanda na kuvuna huwezi ukapindisha. Kwa sababu huku kwingine unaona tuna watu wanafunzi wanasoma shule, lakini unakuta kuna mtu ambaye alifeli ndio anaambiwa amefaulu, na mtu aliyekuwa amefaulu anaambiwa amefeli shule. Ni mifumo ya dunia inaweza kupindishwa, lakini huku kwenye swala la kupanda na kuvuna huwa hili halipindishwi. Hauwezi wakati wa msimu wa kupanda au msimu wa kulima wewe umelala ndani, alafu wenzako wamelima wamepanda, alafu siku ambayo wanasema kesho tunaenda kuvuna, na wewe ukasema ngoja na mimi niende nikapande leo ili kesho wanapovuna tuvune wote. Yaani hiyo kanuni waga haiko. Hiyo kanuni ni Mungu mwenyewe ameishikilia. Kanuni ya kupanda na kuvuna ni Mungu mwenyewe ameishikilia. Kwa hiyo hilo liko namna hiyo. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 9 inasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mstari wa 9 anasema tena, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Umeona huku kwenye Agano Jipya ni swala la kupanda na kuvuna. Usipotoa fungu la kumi manake haujapanda. Usipotoa sadaka manake haujapanda. Achilia mbali watu wanaosema kuwa mnatoa sadaka mnawapa wachungaji ndio wanaoenda wanakula. Sasa ulitaka wale nani? Ale ng'ombe? Au ulitaka ni nani yale? Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo, mchungaji unakula kondoo. Sasa ulitaka mchungaji ale nyasi? Ulitaka mchungaji ale nini? Manake kuna mambo ya ajabu ajabu ambayo sijui inakuwaje. Sasa unaona huku kwenye Agano Jipya fungu la kumi na matoleo sio sheria tena. It's about sowing and reaping, ni kupanda na kuvuna. Umeshindwa kupanda, kuvuna hautavuna. Mimi nawaambia kanuni ndugu zanguni, yaani mimi siongei kitu kingine. Mimi nawafundisha kanuni ya mafanikio ni utoaji. Haujatoa haujafanikiwa, ndio maana yake. Angalia sasa maneno ya Yesu aliyoyaongea Yesu mwenyewe, master mwenyewe. Ameongea hivi kwenye kitabu cha Luka 6:38. Anasema, wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. So haingii akilini kusema kuwa Mungu alikuwa anaongea na Wayahudi peke yake kwenye Agano la Kale, lakini kumbuka hata sisi katika roho tunaambiwa tumefanyika kuwa ni Wayahudi kwa katika roho. Ndio maana Biblia inasema alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, kwa sababu mwana wa Mungu alichagua ashuke kwenye nini? Kwenye taifa hili la Wayahudi ili kuweza kuleta ukombozi wapi? Ukombozi duniani. Sasa naomba nikuambie umuhimu wa kutoa fungu la kumi. Kwa nini zaka ni muhimu? Tofauti ya dini na ufalme wa Mungu ni kuwa kwenye dini watu wanatoa ili kupata kitu kutoka kwa Mungu. Hivyo Mungu kwao anageuka kuwa kama mchezo wa bahati nasibu, kama hii michezo tunaonaga, sijui kama ipogo leo, tunakumbuka kuna Tatu Mzuka, sijui Biko, Premier Bet, Sport Pesa, GSB, Princess Bet, sijui Meridian Bet, Mkeka Bet, Super Bet, hiyo michezo ya nini ya kubeti hiyo, sijui Bet Now, Bet Hamthrone, Bet M Bet, hiyo yote. Kwa watu wanafanya hivi. Na hiyo michezo ni lazima uwekeze chochote, wanaita kujiunga kwenye draw ya mchezo. Ndio maana watu wa dini wanashindwa kubarikiwa kwa sababu wanakosa ile dhana nzima ya kwa nini Mungu anataka tumtolee sadaka.
Wanakosa dhana ya kwa nini Mungu anataka wamtolee. Ndiyo sasa kwa kukosa dhana kamili wanageuza na kusema michango kanisani imezidi. Ni kwa sababu ya dhana halisi ya Mungu ni nini anataka hawajui. Kumbuka dhana halisi ya mfalme na ufalme wake. Sasa umuhimu wa zaka hii, amini fungu la kumi. Ukimheshimu Mungu kwa malimbuko yako ya mapato yako, zaka ni 10% ya mapato yako, na inapaswa kutolewa kwa Mungu kwa uaminifu, kwa sababu zaka huheshimu kanuni za kimungu na kuweka hazina kwa mtoaji. Ndio umuhimu wa zaka wa kwanza. Na katika maandiko yote tunatiwa moyo kutoa sehemu ya kwanza ya rasilimali zetu kwa Mungu kama uonyesho wa heshima wa shukrani. Kwa ukienda na akili ya kidini, manake utakuwa unatoa huku ukitegemea tu ndio vinatoka, lakini sio. Ondoa hiyo dhana kwanza, dhana hiyo kwanza kabisa. Yeah. Bible inasema hivi, muheshimu, Biblia inasema hivi, muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Elewa msingi wa kibiblia wa kutoa zaka. Zaka imetajwa kote kwenye Agano la Kale, hasa wakati Mungu aliagiza kabila la wana wa Israeli kuwatunza, kutunza au kutumikia kwa kutunza hema na kutoa uongozi wa kiroho kwa taifa la Israeli. Kwa kuwa kabila la Lawi lilipewa majukumu haya mawili ya kipekee. Mungu hakuwagawia sehemu katika ardhi ili kabila la Lawi kama vile alivyokuwa amewagawia makabila mengine ya Israeli sehemu ya ardhi, lakini aliwaagiza wana wa Israeli wengine kuleta sehemu ya 10 ya ardhi, mazao yao, ili kuwapa makuhani na Walawi. Ili linapatikana kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 18. Katika Agano Jipya Yesu alithibitisha desturi za kutoa zaka sawasawa na kitabu cha Mathayo 23:23. Na Mtume Paulo aliwahimiza Wakristo kutoa kwa wale waliokuwa na mahitaji na kwa wale waliokuwa wakihudumu katika Injili kulingana na Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 15. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 15. Unapotoa zaka leo unawawezesha wale ambao wanahudumu, ambao Mungu amewaita katika kuhudumu kama wachungaji, mitume, manabii. Siku hizi unaona kuna waimbaji pia, maana hawa wote wanachukuliwa kuwa hawa ni Walawi. Kwa maana yake wao utoaji wako unapotoa unawawezesha hawa, lakini pia wafanyakazi wa huduma kujenga kanisa kwa uaminifu na kuupanua ufalme wa Mungu. Lakini jambo la pili, weka katika vitendo. Hili ni jambo la pili, weka katika vitendo utoaji wa fungu la kumi pamoja na sadaka. Zaka ni njia mojawapo ya kumwabudu Mungu, kumheshimu yeye kama mtoaji wako na kujikumbusha kwamba rasilimali zako zote ni zake na hutolewa kupitia neema yake. Unapotoa hiyo 10% ya mapato yako, unaweka mkondo wako wa kumheshimu Mungu kwa jinsi unavyoshughulikia na pesa zako. Ndio maana yake. Kwa wakati wa kutoa, zingatia ratiba yako ya malipo na uweke utaratibu wa kutoa wakati rasilimali zako zinapoongezeka. Tabia hii inakuwezesha kujikumbusha mara kwa mara juu ya uaminifu wa Mungu na kuonyesha shukurani kwake kwa kutoa ili kukidhi mahitaji ya wengine. Na mahali pa kutoa ni mahali gani? Mahali pa kutolea zaka. Kwa kawaida zaka inapaswa kutolewa mahali unapoabudu, katika kanisa unaloabudu. Mchungaji wako yule ambaye ndio baba yako wa kiroho ama kiongozi wako wa kiroho, ndipo mahali unapotakiwa kutolea zaka yako. Upeleki zaka huko kwa wengine wachukuaga fungu la kumi wanasema tunawapelekea wahitaji. Hiyo ni kinyume kabisa, kwa sababu sadaka za ukarimu kwa wahitaji zipo. Ndio maana Biblia inasema wahurumieni masikini. Biblia inasema amhurumiaye masikini amkopesha Bwana. Maanake hii fungu la kumi ni nje kabisa na hiyo fungu la kumi unapeleka mahali ambapo unapoabudu. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa, kwa sababu mtu huwa analipa pale anapokula. Huwezi ukala chakula kwenye hoteli A ukaenda kulipa hoteli B, manake hiyo itakuwa ni uenda wazimu. Kwa na wewe wakuta wewe una mchungaji wako, una kiongozi wako, lakini fungu la kumi unapeleka mahali kwingine ambako hata hawahusiki na wewe. Hiyo inakuwa ni matumizi mabaya. Lakini ni nini cha kutoa?
Zaka ni 10% ya mapato yako yote. Pamoja na kutoa 10% ya mapato yako ya fedha, zingatia kumpa Mungu malimbuko ya rasilimali nyingine pia, kama vile muda wako, kumpa sehemu ya kwanza ya siku yako katika muda wa utulivu na kuchukua siku moja kati ya 7 ili kuzingatia ibada na pumziko. Maana kuna watu wengine wako busy hata kanisani wao hawaendi. Kuzingatia ibada, pumziko na nguvu, na kuwekeza karama ya uwezo wako katika kanisa na jumuiya yako mahali unapoabudu. Jinsi ya kutoa. Njia ya kutoa ni muhimu kwa Mungu. Kila mmoja, Biblia inasema, na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Hii ni Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7 na wa 8. Lakini tutoe pia kwa matarajio kwa Mungu kwa uaminifu. Jambo lingine, hifadhi hazina zako mbinguni. Tukiwa Wakristo tunatiwa moyo kuweka mioyo yetu juu ya mambo ya maana kikweli, si mambo ya kipuuzi ya dunia. Hapana. Sawasawa na Wakolosai 3 sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Yesu aliwapa changamoto wanafunzi wake. Akawaambia, msijiwekee hazina duniani mahali ambapo kuna kutu na wevi na nondo wanapokuja kuharibu, bali wekeni hazina zenu mbinguni, mahali ambako hakuna wevi, nondo wala kutu wala wevi hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Hiyo ni Mathayo 6:19 mpaka 21. Naenda kwa haraka kutaja kwa sababu ni nini. Lakini kitabu cha Malaki 3:10, wote tunajua huo mstari maarufu sana, wanasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika ghala nyumba ya Mungu. Lakini kuna madhara ya kutokutoa fungu la kumi, nimalizie na hilo. Madhara ya kutokutoa fungu la kumi na sadaka ni kuwa wana wa Israeli walipoacha kutoa fungu la kumi kwa muda wa miaka 430 tangu Nabii Malaki aliondoka duniani, Mungu alinyamaza kimya. Kulikuwa hakuna ishara, ajabu wala miujiza. Aliwanyamazia kimya miaka 430. Ndio mpaka baadaye Yesu Kristo sasa anakuja, kwa sababu Malaki alipoondoka aliondoka akiachilia laana, akasema mmelaaniwa kwa sababu mnaniibia mimi Mungu. Ndio madhara ya kutokutoa fungu la kumi. Ndivyo ilivyo leo hii. Mungu amenyamaza watu katika kazi zao, amenyamaza kimya katika biashara zao, wanajiuliza shida ni nini? Kumbe shida ni kutokuwa waaminifu kwake kwenye utoaji wa fungu la kumi pamoja na sadaka. Ndio maana unaona mambo yako hayaendi, unaona biashara zako haziendi, mara ulikuwa unafanya kazi umefukuzwa kazini, mara ulikuwa yani, unajiuliza. Usitafute mchawi, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Ukiona mambo hayaendi, ngoja nikwambie mchawi anayekuroga. Ukiona mambo hayaendi, ili udili na huyu mchawi sawa sawa, ukiona mambo yako hayaendi, nenda kwenye kioo kikubwa kile kirefu, alafu huyo utakayemuona, simama mbele ya kile kioo hivi, huyo utakayemuona kwenye kioo mwambie wewe ni mwizi, acha kumwibia Mungu ili mambo yako yaende vizuri. Manake ni wewe ndio una shida, lakini Mungu ni mwaminifu. Kwa mtu anayetoa fungu la kumi, mtu anayetoa sadaka sawa sawa, Mungu ni mwaminifu. Sasa huku mtaani tunakutana na watu wasema mnatoa sadaka, mnawapelekea wachungaji wanatajirika. Ndio, waache kutajirika. Kwa sababu gani? Ni watumishi wa Mungu, wanamtumikia Mungu. Lakini ukumbuke Waebrania 7:7 inasema wala haikanushiki kuwa mdogo hubarikiwa na mkubwa. Sasa huyu mchungaji ambaye ametajirika ndo anaweza akanibariki mimi ambaye ni masikini. Sasa uchukue fungu la kumi upeleke kwa masikini, alafu utegemee masikini ndio atakayekubariki. Hiyo sio kanuni ya kimungu ndugu zanguni. 7:7 Waebrania, wala haikanushiki kuwa mdogo hubarikiwa na mkubwa. Kwa hiyo ili mambo yako yaende, ili vitu vyako viende, ili biashara zako ziende vizuri, kazi zako ziende vizuri, mazao yako yaende vizuri, mifugo yako iende vizuri, zingatia sana utoaji wa fungu la kumi pamoja na sadaka. Mwenyezi Mungu awabariki na atubariki sote pia, na tuanze hatua mpya katika utoaji wa matoleo. Asanteni sana.